Wife anapiga. Halo? Niambie mke wangu.
Mume wangu, mbona mpaka sasa hivi hujarudi nyumbani jamani?
Bado tuko ofisini ninapokuambia huku kuna kelele vibaya mno, yani ni kesi kubwa bado tuna
God have mercy upon us.
Listen now, the thing we're discussing here is about company only, not anything else.
What?
If you people don't listen to me, then I will decide to make other companies only.
Sunasikia huko tuko na Wahindi.
It's not about only your company. I have a lot of people who bring proposals for this.
Wahindi wako wa Nigeria.
What are you saying?
If you don't listen, then it's fine.
Umeona?
God have mercy upon us.
And then listen now, I beg, you know they do like this now. If you don't want to join this company, now what you not they bring for table?
Umesikia sasa?
What you not they bring for this company? I beg, no, leave this thing now.
Umesikia? Si umeona mwenyewe?
You don't want anyone to come here.
Sasa mbona mimi nasikia mtu mmoja anaongea?
Umesikia?
I beg, what you not they bring for this table? This company is
Wako wengi na maana mimi nilisogea tu pembeni, niko kwenye kelele hapa.
so if you don't want to join this company, may una leave this company.
Si unasikia?
What? God have mercy upon us.
Si umesikia hapa nimesogea pembeni. Ah, nashukuru mke wangu. Nitarudi hapo mapema.
Nimetoboa.
Jamani, kama nilivyowaita hapa wapangaji wenzangu, si ndio? Tumepata mgeni hapa leo, atajitambulisha. Mimi kama kiongozi naona si vibaya tukajuana. Karibu, karibu sana.
Ndo mimi huyo nishaingia hapa.
Karibu sana.
Mi sina haja ya kuambia asante.
Karibu. Anaitwa jina.
Si, jina la nini? Mi sioni haja sana ya kulijua jina langu, mwenye nyumba akilijua inatosha.
Ni vizuri kujuana.
Na ni vizuri kujuana kwamba mi nimesema sio vizuri. Sasa ningekuja hapa kama sipendi tujuane.
Mbona kama una kisirani?
Mimi nina kisilani tena.
Nani?
Hapana, kwa
Anyway, sio yaliyonileta hapa.
ndio.
Naitwa Akaika. Nakaa chumba kile pale.
Aka nini?
Namba 3, Akaika.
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 Mbona unaniongelesha kama una kisilani na binti?
Hapana, tuko sawa.
Nimesha kuona toka nimefika hapa. Nimejizatiti. Mi najua wadada wa kwenye vyumba kama hivi mnakuaga na kisilani. Sasa nimefika.
Huu vipi Mudi?
Mimi
Sasa tunafahamianaje?
Kaka Akaika, kaka Akaika, tumeitana hapa kujuana.
Maana kila ninayetaka kumfahamu kuhusu yeye anakuwa mkali.
sasa huyu anaonekana kama ana kisilani.
No, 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 no.
Hapana.
Huyo anapenda tu apate tu kama hapo aongee.
Kila tunachotaka kuzungumza naye, kila tunachotaka kuzungumza naye anakuwa mkali.
Baba jirani yako yupo kaka
Tunafahamiana vipi sasa?
Mimi tena mkali.
Tumekuuliza.
Sikiliza kaka Akaika.
Okay, haina shida, basi tutambulishane, tuelekezane hivyo vitu vingine.
Ndio, sasa utaratibu wa hapa sisi tunaishi kwa amani kama
Kwa maana yake unaposema mnaishi kwa amani, mimi nimekuja kuharibu amani, si ndio?
hapana, hapana.
He.
Hapana, kuna uchangiaji wa
Disco kaingia Masai.
Mimi Mmasai.
umeme.
Ukaka vipi? Unani kaika kaika.
Mimi Mmasai, mbona anasema disco limeingia Mmasai?
Sio kama hivi.
Mimi Mmasai tena, si ndio?
Hapana, sio Masai.
Mwambieni vitu vya msingi bwana.
Kuna
Kuna kutupa takataka hapa basi.
Basi ongeeni vitu vya msingi.
uchangiaji wa taka, uchangiaji wa umeme wa DAWASA kwa wakati.
Mwambieni huyo.
Kwenye taka. Mimi taka zangu nitakuwa naweka ndani, ninavyoenda kazini nabeba taka zangu naweka.
Ndani taka.
Ndani wewe tena nataka wewe ni chizi.
Wewe umepanga chumba chako?
Eh.
Mind your own business. Mimi zangu nitakuwa naweka ndani.
Sawa, kwenye taka tumekubali.
Sawa?
Ya, hela ya umeme
Na kuna hela ya ulinzi hujamwambia.
na ulinzi shirikishi.
Mi ulinzi sitaki. Sina vitu vingi kwangu.
Sasa analinda general kiujumla.
General walipe wanao, huyo general mwenyewe alipe. Mimi sitaki ulinzi, sitaki.
In general.
Ulinzi sitaki.
Yaani kwa pamoja.
Haya basi ulinzi sitaki.
Alafu hapa ndani pia
Mimi ulinzi sitaki. Basi muongee kitu.
Alafu geti mwisho saa 4.
Baada ya hapo
Kwa mimi nitakuwa narudi nje ya sana.
hapana. Ni utaratibu, tunaelekezana.
Unaitwa nani binti?
Huyo ni Mwajuma.
Mwajuma siongei naye.
Tunaelekezana kwamba
Basi simnielekeze haraka mimi nirudi kwenye chumba changu, maana naona mambo yashakuwa mengi.
ni hayo tu.
Wewe kwani wewe umetokea nyumba gani?
Tena anaanza kuuliza mimi nimetokea nyumba gani?
umepewa notes au umetaka kubadilisha mazingira?
Mbona huyu ni kama simuelewi huyu.
Hapana kaka.
Umepewa notes au umeamua kubadilisha mazingira? Umefukuzwa kuna mwenye nyumba yako ya zamani.
Huyu siongei naye. Kaa naona ni kama nyinyi hamuelewi.
Na kwenye grupu la wapangaji asiwepo kwa kweli. Tutagombana huko.
Mimi nimesema nina simu ya WhatsApp.
Na hairuhusiwi kutuma kitu ambacho hakihusiani.
Mimi nina simu ya WhatsApp kwenye nanili.
Hatuwezi kuchat kama hapa tuna
Mimi kwenye magrupu msiniweke.
kweli.
Magrupu sitaki.
Kiongozi ni huyu hapa na lazima uwepo kwenye.
Sitaki grupu la WhatsApp la wapanga.
Siwezi kumwadi.
Utapataje taarifa imepatokea
Sitaki.
Mwache.
Sitaki taarifa, si unanipa kwangu.
emergency?
Dada, utakuwa mwambia wewe.
Dharura.
Wewe yani utakuwa unamwambia wewe.
Sikilizeni, mambo yasiwe mengi. Mimi nimekuja hapa Nimekuja hapa ndo bulldozer nimefika. Mambo nginja nginja.
Mwamposa.
Ninakaa chumba kile pale.
Kusutana hapa mimi siwezi kuendelea.
Hey, tena kama wewe inaonekana wewe
Ah, akaika.
anaanza kusema mambo ya kusutana mimi.
Akaika. Akaika. Hapana.
Mimi nasutana
Anatafuta lawama huyu.
Hapana.
Jamani, mimi nasutana kivipi?
Wanajeshi
Anatafuta lawama huyu.
Anasema yeye mambo ya kusutana, mambo ya kusutana.
Huyu anatafuta lawama huyu.
Mimi sitaki mambo ya kusutana.
Kwani mpangaji wa wapi
Mambo
Huyu anatafuta lawama huyu.
wewe?
sikubali.
Security.
Sitaki mimi kukubali. Tena ni yani mmenichefua kabisa, mmenichefua.
Tunapangisha miezi michanga, tunapangisha vichaa hapa. Usikichaa kabisa huyu.
Mmenichefua, mmenichefua.
Akaika.
Hey, naondoka.
Tunapangisha mwezi mchanga hapa ndani.
Naondoka jioni narudi hapa.
Sisi na machizi hapa, wewe si chizi huyu.
Leo jamani.
Si chizi huyu.
Wewe. Mimi chizi.
Tunapangisha mwezi mchanga.
Kumlazi.
Umemtoa wapi huyu?
Kumlazi. Wewe mkampeleke.
Sasa kumlazi.
Kumlazi. Yaishi. Yaishi.
Mmenichefua sana.
Umeling'oa wigi akaika.
Mmenichefua, mmenichefua sana.
Akaika. Mpangaji ndio kwanza umekuja leo.
Mmenichefua sana. Yaani sitaki kuongea na mtu mmenichefua.
Nipe wigi langu. Ngoja nimpigie mwenye nyumba.
Atoke nje bwana.
Sitoki.
Atoke nje.
Sitoki.
Oa, atoke nje.
Sitoki. Sitoki mimi nimesema. Sitoki.
Wewe tukaongee nje.
Umesikia sasa? Saizi unaweza ukaona kama unahangaika, ila ukimaliza shule tu ukaenda chuo, ukimaliza chuo kazi ni uhakika.
Umesikia? Wanakujengea nyumba, unapewa gari ya kutembelea, sawa, na bima ya afya unapewa.
Na bima ya afya.
Yaani shule sere, shule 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 sere ni muhimu wewe. Unafikiri?
Kwa hiyo anko, nikimaliza tu shule nagawa kazi hapo hapo.
Sasa hivi
Sasa kwani unauliza wote waliosoma sere wote wana kazi zao.
ongelea kazi, wanakupigia simu kabisa, njoo ufanye kazi
Unapigiwa simu kwa sababu kwenye vyeti huwa wanaweka namba ya simu. Umesikia? Linga kwanza ndo kitu nabeda kifanya, sije wakishamaliza ulinge tu, yani simu ikiita pokea kibosi.
kwanza, ulinge ringa.
Wote wote wanavyofanya, wote wanafanya kazi.
Naona na madaktari nini hao wanaringa walimu, ni elimu ile.
Kila mtu aliyesoma sere, hakuna mtu ambaye kasoma hana kazi. Wewe ulitaka ukimaliza kusoma baadaye unatamani uje uwe nani?
Tamani nije kwa daktari.
Mtoto ana jicho la hela, unaona mbali.
Uwe sere? Yaani madaktari wanalipwa milioni 10, ikipungua sana milioni 9 na laki milioni 7 una
7 7 8 hawashuki, wanaringa kama saba hamna, hawafanyi kazi hata field ila saba hafanyi.
hawafanyi kazi. Safi sana.
Sanko, mbona anko Ndaro amesema amesoma hapo anachekesha?
Nani? Ndaro?
Ujinga wake,
Eh.
Ndaro ni ujinga wake tu yeye mwenyewe.
uvivu tu, hataki kazi za kuajiriwa,
Elimu anaye hataki, ndo kama hivyo hivyo.
kazi nyingi anaacha yule.
Atafanya lakini.
Kwani anko umesoma?
Sisikiza, si tuko kwenye kukuelekeza zaidi. Kwa hiyo ukiwa unauliza sana, kwani shuleni mwalimu akikuelekeza unamuuliza maswali?
Swali, acha.
Zingatia elimu, utakuja utatuambia. Alafu hiyo ni faida yako.
Soma sana.
Sasa ukiona kama sisi tunakulazimishia, soma, faida yako hiyo.
Soma sana.
Milioni 7 8.
Kwa nikisoma nitakuwa nalipwa hela nyingi nyingi.
Acha.
Utalipwa hela nyingi, sio kulipwa tu.
Sio kulipa, unaziringia, tena unaweza ukazikataa ukazileta nyumbani.
Yaani kazi uhakika sere.
Si umesoma?
Ukikataa watakutafuta, maana wataona una elimu, kwa nini unalinga kufanya kazi? Ndivyo ilivyo mtaani. Sawa.
Nimekuwa na elimu raha.
Raha, soma sere. Kazi uhakika.